Ambayo ilinyesha pale mkoani Arusha na kufanya mazingira kutokuwa rafiki kwa ajili ya dakika 90 za mchezo huo kufanyika, lakini hii leo tumeshuhudia dakika 90 kwa dakika 90 ambazo zimekuwa njema kwa upande wa wagosi wa Kaya Coastal Union, dakika za magharibi ya roho tunasema, wakipata goli la ushindi na kufanya mchezo huo kumalizika kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prison. Nilikuuliza Kombo jana maandalizi ambayo yalikuwa yamefanyika kwa vilabu vyote viwili kwa ajili ya kwenda kwenye dakika 90 za mchezo huo, lakini jana mchezo haukuchezwa. Kuna namna morali hari kwa wachezaji imeshuka mpaka kupelekea hiki ambacho tumekishuhudia hii leo kwa upande wa Tanzania Prison, ama dakika 90 zote kwa ujumla wake.
Yani bila shaka mechi mara nyingi inapoahirishwa kuna vitu ambavyo lazima viwe ambavyo vitaenda vibaya, na kwa sababu tunafahamu kwamba mara nyingi haya majanga ya asili kwa kiasi kikubwa au vile vitu ambavyo ni vya kimaumbile hatuwezi kuviepuka. Kwa mfano swala la mvua kunyesha au imetokea mafuriko, au kwa mfano kipindi kile kulitokea swala la COVID kama unakumbuka, ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika, na wachezaji wanafahamu kwamba hizo ni sababu ambazo ziko nje ya mamlaka, ni sababu ambazo pia ziko nje ya uwezo wao. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwa sababu leo mvua itanyesha tuizuie ili mechi ichezwe. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kuna wataalamu wanazuia mvua ujue.
Haiwezekani. Wangekuwa na wazuia wangefanya pia inyeshe hata kipindi ambacho sio rain season.
Wapo.
Kwa mimi naamini scientifically kwamba hiyo haiwezekani, na ukijaribu kuangalia athari ambayo inatokea kwenye mazingira kama haya ya mechi kuweza kuahirishwa, mosi ni swala la kwa sababu vilabu vina spend kwenye zile operation cost, kwamba kwa mfano Prison watakuwa wametumia gharama za usafiri kwenda kukaa hotel, kula na vitu vingine. The same pia kwa cost kwa ajili ya kuandaa mchezo. Kwa hiyo unaposema inapotokea mechi imeahirishwa kwa hizo sababu ichezwe tena kesho, maana yake inabidi wa stretch tena budget yao kwa ajili ya ku accommodate team kwa sababu ya kukaa siku nyingine tena. Lakini hata tactically pia inaweza ikaathiri, kwa sababu mwalimu kama alikuwa amejiandaa vizuri kwa ajili ya kucheza siku ya jana na wachezaji alikuwa amewaandaa psychologically kwa sababu ya kucheza jana, na wachezaji wakawa wametrain, ile distance ya kutoka ile siku ambayo mchezo umeahirishwa kwenda siku nyingine, wachezaji ni binadamu, kuna kitu ambacho kinaweza kikapita hapo katikati wasiweze kufocus kwa 100% kwenye mchezo. Kwa hiyo niseme kwamba inaathiri kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa sababu kila mechi ya ligi kuu Tanzania bara ni kama vita. Kwa hiyo timu yoyote inapopata changamoto yoyote and then inatakiwa icheze na opponent wake, ni lazima ijiandae vizuri kuweza kushinda huo mchezo. Kwa hiyo probably ambacho naweza nikasema Coast inaonekana kwa kiasi kikubwa walikuwa wamejiandaa vizuri baada ya changamoto ya mechi kutokuchezwa na kabla pia ya changamoto ya mechi kutokuchezwa. Hiyo nafikiri iliwasaidia na wakawa wamejiweka vizuri kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kwenye zile dakika 90 na wakabit Prison, na ndo ilivyokuwa hivyo. Lakini hata ukiangalia overall performance ya hizi team toka msimu umeanza, nafikiri Coast wako mbele zaidi ya hatua nyingi kuliko Tanzania Prison, na hiyo imejidhihirisha pia kwenye mchezo wa leo, na Makata bado yupo pale. Kwa hiyo inanipa wakati mgumu kuona hao, yani kocha Makata na Shija wanaweza wakaendelea vipi kubaki kwenye ile timu na kuendelea kuitrain, kwa sababu wamekuwa kwa toka ligi imeanza na wenyewe walivyokabidhiwa timu, nafikiri wamekuwa wafanye vizuri sana. Wamekuwa wanapitia inconsistency, kwa maana ya kwamba hawana mwendelezo mzuri wa kupata matokeo chanya kwenye ligi. Na ukiangalia tunakwenda sasa hivi tunakaribia kwenye mzunguko wa pili wa zile mechi 15, and then Prison wamekuwa wapati matokeo chanya. Sasa Kwa muktadha huo, kwa sura hiyo, unaona namna ambavyo Makata na Shija hawa walimu wa Tanzania Prison, namna ambavyo wanaukaribia mstari wa wao kuweza kufukuzwa kwenye ile timu, kwa sababu sifikiri kama hii performance hasi ambayo wanayo sasa hivi inaweza ikaendelea kuwabakisha kwenye mechi 3, 4, 5 zijazo huko mbele. Otherwise labda wajaribu kurekebisha mambo kwenye timu kwa maana ya tactical na technical, and then timu ianze kuperform kwenye pitch. Labda hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza ikawafanya mabosi warudi nyuma na waone kwamba wanaweza wakaachia project na ikaendelea mbele zaidi.
Sawa, dakika ni 58 tangu ilipotimia saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki kupitia 0739 103.